Kama nilivyosema awali kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye chaguzi za serikali ya mitaa, na nia ya Chama cha Mapinduzi na chama chochote cha siasa ni kuunda dola, kukamata dola, kuendesha dola, kuunda dola. Ndio tunaenda kuandaa kuunda dola sasa hivi kwenye serikali za mitaa, vitongoji, vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatimaye tunakwenda kwenye kata, wilaya na taifa. Sasa tuliona maandalizi haya ni muhimu sana. Viongozi wetu wa matawi wasipate shida kwenda kwenye vitongoji, kwenda kwenye wajumbe wa shina, lakini wanapomaliza kazi zao kupeleka taarifa katani, wapeleke kwa haraka. Lakini pia katani, viongozi wa kata kwenda kusimamia kwenye matawi wasipate shida, wakimbie mara moja, ndio pikipiki hizi. Lakini pia viongozi wa kata wanapoitwa wilayani, mnapowaita mwenyekiti na katibu waweze kukimbia mara moja kufika wilayani bila kupata shida, kuleta taarifa na kadhalika, na kurudi kwenda kufanya kazi ya kuandaa kuiunda dola kwenye vitongoji. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, naomba nikabidhi rasmi vifaa vyote leo kwa ajili ya kuendesha chama chetu kuanzia kwenye tawi, na ukabidhi baskeli 132 vya matawi yote 132, na kukabidhi pikipiki 22, 21 kwenye kata zote na moja pale sekretariat ya wilaya ambayo wakati wote inaweza kukimbia ikisaidiana na gari kubwa pale la wilaya. Lakini na kukabidhi pia majiko 132 kwa ajili ya matawi, ili wanapokutana pale wanafanya kazi yao ya chama na mikutano, wapike chai pale, wapike chakula chao pale. CCM oye! Pia tunaendana na kauli ya Rais Samia ya kutunza mazingira, kupunguza matumizi ya kuni. Tatu, vifaa stationary kwa ajili ya kuandikia taarifa na kupeleka katika kata na wilayani. Naomba nikukabidhi uweze kukabidhi hapa.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuthamini sana haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameyafanya, si jambo dogo. Wewe mmoja unaweza kaichukulia moja tu hiyo, lakini hizi yeye kazitoa 132. CCM oyee! Niwapongeze sana kwa kupata vyombo hivi. Imani yangu ni kwamba vinakwenda kuimarisha chama chetu. Imani yangu ni kwamba vinakwenda kurahisisha shughuli za Chama cha Mapinduzi. Imani yangu ni kwamba zitatumika kama silaha ya kwenda kushambulia ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda chaguzi zote za mwakani na mwaka 2025. CCM oyee! CCM safi. Nawaomba sana makatibu wa kata, twende tuzipokee pikipiki na kuzitunza vizuri. Viongozi wa matawi, twende tuzipokee hizo baiskeli tukazitunze vizuri. Mimi Mheshimiwa mbunge nimalizie kwa kushukuru sana sana.
Naitwa Idi Yazidu Kajete, ni katibu wa tawi la Luimbalilo. Hizi baiskeli zitaenda kurahisisha kazi mbalimbali, kwamba sisi wengine ofisi ya kata hii imetukalia mbali, tutakapofika manake tutakimbia kwa haraka kwenda kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya kata na vinginevyo kwenda kuwahi sehemu mbalimbali kwenye mashina kufanya mikutano na vitongoji, kwenda kufanya mikutano kwa haraka na kuwahi nyumbani kwa haraka.
Naitwa Bernard Vintani Mgomera, ni kaimu katibu kata ya Litora. Nafurahi sana Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia chombo cha usafiri. Tulikuwa tunapata tabu sana mpaka viatu vinaisha, tunatembea kwa mguu muda mwingine kwenda kuzungumza na makatibu wa matawi, uongozi wa matawi hususani vijiji, kwa sababu mimi namiliki vijiji sita, matawi sita katika kata ya Litora. Kwa hiyo hata Namna ya kwenda kusafiri kwenda tawi jingine ni pana umbali kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana mheshimiwa kwa kutupatia usafiri wa chombo cha moto kama pikipiki pamoja na baiskeli. Nazungumzia baiskeli pia tunashukuru hao makatibu wa tawi, katibu wa matawi watatusaidia vile vile, kwa sababu tutakapokuwa tunawapa taarifa mapema watakuwa wanakuja kwa haraka zaidi, kwa sababu walikuwa wanachelewa sana kuja kwenye vikao. Hata kwenda wilayani Namtumbo tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Tunavyofika kule wenzetu tunasema kwamba kwa nini mmechelewa? Kwa nini mmechelewa? Kumbe tatizo usafiri. Kwa hiyo tunashukuru sana, itakuwa imeturahisishia sana hili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Vita Kawawa. Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Jina naitwa Consolata Stefani Jogopa, ni katibu wa CCM kata ya Msindo. Hivi vifaa vitaweza kuturahisishia kazi ambazo tunazofanya, hususa kama stationery itatusaidia kuandikia muhtasari, lakini pia taarifa zote zinazohusiana na chama chetu cha Mapinduzi.